Karibu sana binti. Naona umeamua kutekeleza ahadi kwa vitendo. Ndiyo madam. Nimekuja kama tulivyokubaliana jana ili nianze kazi. Vizuri. Kimsingi nitakupa taratibu za kwenye nyumba yangu ili uweze kuzifuata. Na nataka uwe mchapakazi. Tena uwe mchapakazi kweli kweli. Usije ukawa umekuja hapa kushangaa masofa na vitu vilivyokuwa humu ndani. Nadhani umenielewa binti. Madam, nimekuelewa vizuri sana na nakuahidi nitachapa kazi kweli kweli, kwa sababu hii kazi sasa ndio mkombozi kwenye maisha yangu. Lazima niithamini, niipende na niijali. Sitakuangusha madam, nitahakikisha nyumba inakuwa safi na mnapata chakula kwa wakati. Vizuri. Sasa nina masharti makubwa mawili katika nyumba yangu. Sharti la kwanza, ni lazima uhakikishe jambo lolote unaloliona humu ndani linabaki humu ndani, halitakiwi kutoka popote pale. Lakini sharti la pili, hapa ufuate kilichokuleta. Sitaki mazoea kabisa na mtu yoyote katika nyumba hii. Nikiona una mazoea hayo, nitakufukuza kazi. Unanielewa? Nakuelewa vizuri madam. Na mimi wala sintataka kuzoeana na mtu yoyote mahali hapa. Nitafuata kilichonileta. Sintakuangusha. Na asante sana kwa nafasi hii madam.
Yaani mama ana mambo ya kikoloni sana. Anawezaje kumzuia huyu binti asiwe na mazoea na watu wanaokaa nao kwenye nyumba moja? Hata hivyo huyu binti anaonekana ni mrembo sana. Ni vile tu ana shida za kimaisha.
Umependeza sana binti. Hizi sasa ndio zitakuwa nguo zako za kazi. Unajua mimi ni mtu professional, privacy. Maisha yangu ni ya level ya juu sana. Kwa hivyo vitu vyote vinaenda kwa utaratibu. Ndio maana unaona mlinzi wangu ana uniform na wewe ni lazima uvalie uniform za kazi ukiwa hapa. Tunaelewana? Sintataka uvae nguo zako za nyumbani. Ukiwa hapa unavalia hiyo sare kuonyesha wewe ni mtumishi unayehusika na masuala ya usafi na chakula. Sawa mama, nimekuelewa. Nitafuata taratibu zote kama ulivyonielekeza. Nadhani tumemaliza kila kitu sasa. Ni kama tulivyokubaliana. Kwa mwanzo nitakulipa kiasi cha shilingi 150,000, lakini kama utaendelea kufanya kazi vizuri nitakuongeza mshahara, kwa maana kwangu pesa sio tatizo. Tatizo ni huduma ninazopewa. Mtu akinifurahisha kwenye jambo lolote amechezea hela. Yaani mtu akinikuna, akiusafisha moyo wangu akautakasisha, sisiti kumpa zawadi nono. Mama, natumai kila kitu sasa kitakwenda vizuri. Kama Chaunabe amepata kazi, naamini sasa familia itakuwa na ustawi, atakusaidia. Unajua Chaunabe wakati wote ni mtu anayekuzungumzia na ndoto yake kubwa ni kuhakikisha anabadilisha maisha yako na kukufanya uwe mtu mwenye furaha. Hakikisha na lipia kila kitu anachoweza kwa ajili ya ustawi wako. Mwanao anakupenda sana na mimi nalijua hilo mama. Cheusi mwanangu, ninajua kuwa binti yangu ananipenda upeo. Hata mimi ninampenda sana mwanangu. Yeye ni mwanangu wa pekee. Mume wangu alipofariki aliniachia yeye pekee. Ijapokuwa aliniachia hizi mali, nyumba, mashamba, na asilimia kubwa ya hayo mashamba nimedhulumiwa na ndugu zake. Ni nyumba pekee niliyosalia nayo. Yeye ni mboni kwangu na namtegemea kwa kila kitu.
Sawa mama, basi mimi nikuache. Si unajua natakiwa nirudi nyumbani kuandaa chakula sasa. Nikutakie safari njema binti yangu Cheusi. Mungu na malaika wema wakutangulie. Wewe Deriki, vipi? Mbona upo hapa mlangoni? Unasubiri nini?
Hamna kitu mama. Nilikuwa napita pita tu njia.
Kulikuwa na safari, nilitaka tuambatane wote pamoja. Naelekea nyumbani kwa kina Zinduna. Si unamkumbuka? Wale family friend, familia ya mzee Makuyu, yule binti yake Zinduna. Nadhani unamkumbuka vizuri sana. Yule mzee Makuyu amefariki. Na leo nilikuwa naenda pale kuzungumza nao, wala utuwafariji. Na wewe umerudi, lazima wakakuone.
Zinduna. Mama, unajua ni muda mrefu sana. Ni kama nimeisahau hiyo familia.
Hata kama ni kupoteza kumbukumbu, lakini sio kwa namna hiyo. Unawezaje kuisahau familia tajiri kama ile? Yaani haya, umewasahau wao. Ukumbuki kuwa wao matajiri? Mzee Makuyu alikuwa ni mtu mwenye mahela kweli kweli. Alikuwa na hela nyingi sana yule mzee. Na amefariki ninavyokuambia, amebakisha yule mtoto wake mmoja ndo anamiliki zile mali zote. Ninavyokuambia Zinduna ni binti tajiri haswa. Na ukizingatia anaishi peke yake, hana mume, yuko single mtoto wa watu. Sasa nisikilize kwa makini. Nina mpango wangu maalum nimeuandaa. Nataka twende nyumbani kwa kina Zinduna tukampe pole. Aya, kajiandae. Shikamoo.
Nishikenyo.
Shika yako ifinyie kwa ndani unayoibanabana ili wenda nyenyele. We mtoto vipi unataka kuniua mtoto mwanamke mwenzio niliyezaliwa kwa uchungu leba? Yaani jana sijalala na kufikiria mtoto mzuri kama wewe unanyima nafasi. Jamani, hebu basi fanya kunifikiria mara mbili mbili. Madam sikatoka. Manake nsije nikajilipua. Kumbe madam yuko ndani na kashanipa last warning. Baba, samahani.
Ya, baba tena. Baba wachoni.
Ndiyo baba. Mimi nakushangaa sana. Hivi wewe hujioni kama ni mtu mzima na unaweza hata ukanizaa, hauna tofauti na marehemu baba yangu. Yaani yawezekana hata umempita umri. Samahani, naomba uniheshimu kuanzia sasa, kwani moja ya masharti niliyopewa ni kutokuzoeana na mtu yoyote, hususan wewe. Nimekuja kukuuliza, unakunywa chai au haunywi?
Chai nitakunywa, ila kwanza nipe ninywe kabla ya kunywa chai.
Ndo umemaanisha nini?
Yaani inamaanisha bado nipo kwenye misimamo yangu ile ile. Sitaki chai, nataka chai iliyokuwa na mchai chai.
Mlinzi, unajua mimi nitaondoka, maana sikuelewi unachomaanisha. Mara chai hutaki, mara unataka chai yenye mchai chai. Ndo nini sasa? Huku mchai chai utaupata wapi? Nyumba matajiri.
Koja kwanza nkupe hilo linaitwa bye bye busu, busu fulani la mpulizo. Toto nachelewa kuelewa wewe, ila tutaelewa na taratibu kadri siku zinavyokwenda, na utajua kuwa mimi sio baba wala babu. Taipu yako kabisa. Mimi mwenyewe nimeshindwa kuvumilia. Ama mtu mzima huyu kisa na hela zake ananipeleka peleka lesi anavyotaka yeye. Anadhani mimi vitu vizuri sivijui. Sasa nisikilize nikwambie kitu wewe.
Wewe umekuja hapa shida yako kupata bila. We nikubali mimi nikupe mpango.
Kwa maelezo hayo mengi unayotoa, unaonekana wala huna uhitaji na chai. Mi naondoka na nishakwambia we mzee, sitaki tena mambo yako. Alafu unaona mimi mstaarabu. Yaani muda mwingine watu mnafeli. Mtu akiamua kutulia, mnamwona huyu dada kama mjinga mjinga wa kuja. Mi mwenyewe majinuni we baba. Hey, usilitafute la kulifaini.
Yaani kumbe mimi chaguo langu lilikuwa sawa sawa. Mwenzako napenda wanawake vichaa wewe. He, yaani mnakuwa vichaa mtu na mume wake, mapenzi yanachangamka kwelikweli. Sio watu mnakuwa wapole wapole, mnatoka kanisani, mnarudi nyumbani mnalala. Kabla ya tendo mnaanza kusali tena, mnaomba uwepo wa Bwana. Mambo hayo mimi siwezi. Mimi nataka mtu akili zake kama zangu. Sasa wewe kama machinuni ni mwenzako kichwani hawamo, wamehama.
Na kweli wamehama. Tena wapangaji hawa washenzi kweli. Wamehama, wametoa kila kitu kwenye chumba. Kwenye kichwa wameondoa kila kitu. Chumbani wakaacha kinyesi ili wamkomoe baba mwenye nyumba aingie kwenye chumba chake apate kazi ya kuzoa.
Shemeji, mimi wala sikuja kujadiliana muda mrefu sana na.
Ndiyo hivyo shemeji, mimi wala sijaje hapa kupoteza muda wangu. Nina mambo mengi ya kufanya. Wewe ni lazima ufuate utaratibu. Kaka yetu sisi amefariki na ni lazima kama ukoo tufuate mila na desturi zetu. Sasa wewe kwa nini wataka kwenda kinyume nasi? Ni lazima ufuate utaratibu wa ukoo kwa sababu mume wako mwenyewe ndiyo amefuata taratibu hizo tangu kuzaliwa hadi kukwake. Ni lazima wewe urithiwe na lazima mali hizi zipate msimamizi. Hata hii nyumba lazima ipate mtu mwingine wa kuisimamia. Wewe hutoshi kabisa.
Shemeji Makoti, niliwaeleza kuhusu msimamo wangu. Mimi siko tayari kurithiwa. Siko tayari kuolewa na ndugu wa mume wangu. Kama mume wangu amekufa, basi ni mimi na yeye agano letu limekwisha, na nitabaki mjane hadi pale itapotokea wakati mwingine nilioandikiwa kitu tofauti, lakini sio kurithiwa. Siko tayari kwa hilo. Na mali, nimewaachia mali nyingi sana. Mashamba yote mmekuwa, vitu vyote vya msingi mmevichukua nyinyi. Nilichobaki nacho ni hii nyumba, bado nayo mnahitaji. Hapana, hilo haliwezekani shemeji. Hamnitendei haki kwa ukweli, mnanionea.
Pumbavu sana wewe mwanamke. Unawezaje kunijibisha mimi hivyo? Mimi mwanaume nimekaa mbele yako na niongelea kwa sauti kali. Umesahau kuwa mimi ni mumeo mtarajiwa. Mila na desturi zetu haziwezi kubadilishwa na wewe mwanamke mpumbavu mmoja, kwa maana watu wote waliozifuata sio wajinga. Ni lazima mimi nikuoe badala ya kaka yangu kufa, kwa maana hilo jambo halitenguki. Ndiyo taratibu, mama Chaunabe. Hii nyumba sasa kuanzia leo ni mali yangu mimi. Mimi ndiyo naisimamia na ndiye nitapanga kila kitu kuhusu mahali hapa.
Shemeji, kwa nini mnanifanyia yote haya?
Mama Chao, wazee wetu wa zamani walikuwa ni watu waelewa sana na wenye kutafakari mambo kwa kina. Hivi ikitokea leo hii wewe umeolewa na mwanaume tu mwingine, maana yake anakuja kukaa kwenye nyumba ya kaka yetu, anajitanua na msuli, tena anaweza kuwa na ujasiri wa kuvaa hata kibukta, akatembea kitumbo wazi. Hilo jambo linaingia akilini. Kaka yetu ametafuta hizi mali kwa jasho sana, ni lazima zote tuendelee kuzimiliki sisi ndugu zake. Zile tulizochukua ni sehemu ya mali ndogo sana. Hii nyumba ndiyo kitu muhimu. Sasa utachagua jambo moja, ukubali kuolewa au uondoke uache hii nyumba.
Kamwe haitokuja kutokea ni udhalili utu wangu eti kwa sababu tu ya mali. Siko tayari kuolewa na wewe, na kama hii nyumba yenu nitaiacha, nitaenda kuanza maisha mapya.
Pumzi pekee na Mungu wangu ninayemwamini ni vitu pekee vinavyonitosha. Usinitishe kwa ajili ya mali. Naona unaleta utani usiofaa. Nimekuletea chakula, utaki kula, unaendekeza ujinga ujinga. Eti nataka ninywe chai yenye mchaichai. We mzee mjinga kweli. Sikia, naenda ndani, baadaye usinisumbue, nitakuwa bize. Kama utakuwa na njaa, utatafuta cha kufanya. Ukifa pole.
We nawe kufa unaona kawaida, eti nife na njaa. Mimi nikikuangalia tu mtoto mweupe, njaa yenye inatokomea inaenda kwao. Nakwambiaje, tutabana na umumu. Hata kuloga nitakuloga wewe. Nkukose. We mkude kataka lake likafeli tangu lini? He, waulize wafanyakazi wenzio waliopita humu. Mi hatari.
Kama hatari kwa hao hao wajinga wajinga, eti hatari hatari kwangu mimi. Mimi mwenzako nimekutana na watu wewe. Utakuwa wewe mtu na nywele hazina ushirikiano. Mimi nitakupeleka wapi? Hizo ndevu unakubusu wapi? Na kulipidenda ndevu zimefunika mdomo. Na kuheshimu we baba, tuheshimiane kuanzia leo. Usitaki niongee mengi nikakukarifisha nafsi.
Ya, ila na wewe uangalie. Unachamba ule mineno inaingia hadi kwenye uvungu wa moyo. Yaani mi ndevu zangu hakuna pa kubusia na kulia denda. We nawe kweli hujui vitu.
Hizi ndevu zinaitwa msharafa uchebe kwa chini. Ndevu fulani romantiki zinaongeza mvuto wa handsome na zinaleta mvuto kwa mahaba. Yaani hizi nikikugusagusa kwenye hiyo shingo yako iliyokaa kama mnara wa Vodacom, utajisikia unasafiri unaenda nchi za mbali.